Imeniuzi sana sana tena sana. Mimi nilijua kabisa mwaka huu ndio mwaka wetu kuchana na Everton. Ndio nilijua 100%. Sababu kama mimi nimekuja hapa kama mshabiki, unajua mechi imechezwa saa 8. Unajua saa 8 watu Tanzania sisi ajira yetu ndogo, tunatafuta riziki kujiendesha sisi wenyewe. Watu tumejaa mpirani kuja kutegemea timu yetu ifungwe, lakini iperform vizuri. Lakini timu bado inacheza chini ya kiwango. Tunashangaa sisi tufanye nini sisi? Na
Sasa umeingia maana yake pambana. Chukua kombe na hilo ndio furaha. Kombe ndio furaha. Kama hujachukua hilo, sababu leo sisi tunagombania kombe. Mashindano yote si makombe. Sasa kama leo hujakosa, una hili si unafurahi. Nimecheza na Everton, nimechukua kombe hili nimefurahi. Sisi kwa kocha huyu tumekosa makombe matatu.
Kila miaka tukija hapa tunapata aibu.
Tunaumia.
Au kina wa Everton sisi tunawapenda wacheze na vilabu vyetu vya Tanzania, kwa sababu hata Everton wenyewe hiyo fainali sasa kama watapita wa Kenya, wamepita wa Kenya, yeye mwenyewe anakuwa haelewi, kwa sababu sisi anataka upinzani kila siku wa Kenya. Kwa hiyo Tanzania itangazwi, inatangazwa Kenya. Kwa nini tunakuwa hivi?
Lakini mwisho wa siku viongozi wetu nao wanatunadi, wanatuambia jamani, msiwe na wasiwasi mashabiki wa Simba kwamba tunakuja kuchukua kombe la SportPesa. Kwa hiyo mkae vizuri, amani itarudi, wachezaji watarudi kwenye morali. Lakini mwisho wa siku tumeanguka, maeneo tumeanguka mpaka sasa tuna mahuzuni mengi kiasi kwamba hata mtaani hatuwezi kutokea kwa sababu tunaumia wapinzani wetu wanavyotutukana. Tunaumia, timu yetu ni kubwa ya bilioni 1.1 ambayo inatoa matokeo mabovu kiasi kwamba hata bosi mwenyewe ambaye anadhamini hii timu atachoka mwisho wa siku, kwa sababu hataona makombe yote tunakosa.